Huko huko mjini Mombasa, wanasiasa wa muungano wa CORD kutoka kaunti ya Mombasa walikuwa wanaendesha kampeni katika uwanja wa Tononoka wakiongozwa na mgombea kiti cha ugavana jimbo la Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake anayegombea kiti cha useneta Ramadhan Seif Kajembe.
Tuchagueni Rais Raila Amolo Odinga pamoja na watu wake wote. Kura yetu tunataka ipigwe 6 piece.
Viongozi hao walikashifu muungano wa Jubilee kama ambao unaongozwa na watu ambao hawatilii maanani matakwa ya Wakenya, na iwapo watachaguliwa kuongoza serikali itakuwa kwa manufaa yao wenyewe, wakiwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kupiga kura Raila Odinga chini ya muungano wa CORD.
Munatakikana Hague na huku munatuambia ati tutaweza kuendesha Kenya. And ikiwa kweli ya kuwa desire na interest yenu was not based on your selfish needs, then you would have stepped down for a compromise candidate kuweza kutu challenge.
Ni parapara. They promise, we deliver. They promise, we deliver. Tuzungumze mambo na matendo ambayo tunataka kutufanyia watu wa Mombasa. Tuzungumzie elimu bora, tuzungumzie maisha bora, maji safi katika manyumba, tuzungumzie hali ya afya bora.
Muungano huo una imani kuwa utachukua uongozi katika mkondo wa kwanza wa uchaguzi. Mmoja wa vinara wa CORD Moses Wetangula, ambaye alikuwa akikutana na wajumbe wa chama cha Ford Kenya nyumbani mwake, alipuuzilia mbali wanaokashifu kura za maoni ambazo zinaonyesha kuwa Raila Odinga anaongoza kwa umaarufu.
The second poll by a totally different pollster team has come out, and it has clearly indicated the strength and leadership in the contest by the CORD Alliance, a leadership in the contest that we intend to widen and cement so that we give this country a clear victory.
Muungano wa Amani nao uliendeleza kampeni zake katika mkoa wa Bonde la Ufa, wakianza kwa kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Chesoi, eneo la Marakwet Mashariki, na kufululiza hadi mji mdogo wa Iten.
Nataka kabisa niwe yule ambayo nitatuliza temperature. Ukiangalia mrengo ambayo iko hapa saa hii, uangalie mrengo wa Jubilee, uangalie mrengo wa CORD, ukiona vile wanateta siasa yao, wakikutana kwa kona usiku, sijui wanaweza kuwa namna gani.
Musalia ana imani kuwa ataibuka mshindi katika kura ijayo, akisema kuwa chini ya uongozi wake atahakikisha kesi zinazowakabili Wakenya wanne wakiwemo Uhuru Kenyatta na William Ruto katika mahakama ya ICC zitarejeshwa na kusikizwa humu nchini.
Mimi ni mmoja wa wale nilipiga kura tukisema tunataka haya mambo yamalizikie hapa, na serikali yangu itachukua jukumu ya kuhakikisha kwamba heshima yetu iwe ile heshima ya kusema kama kuna jambo tutatue tukiwa nyumbani, tusisumbuliwe na watu kutoka nje, lakini tutoe suluhisho tukiwa hapa.
Sisi tulipata uhuru, uhuru wa kila kitu. Tukiwa na shida tunatatulia hapa nyumbani, tunaishi kama dada na ndugu, lakini sio kufanya wengine wapelekwe kule wanaumia.
Naye mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya Martha Karua na mgombea mwenza Augustine Lotodo walikuwa katika kanisa la KAG Miharati katika kaunti ya Nyandarua. Karua alisema kuwa ni jukumu la Wakenya kuhakikisha kuwa wamewachagua viongozi ambao hawana historia ya ufisadi.
Kwa hivyo uko na uhakika ukinipatia kura yako nitaendelea kusimama na masilahi yako. Iko wengi wanauliza kura, wamekuwa huko, hujawasikia wakinena kwa ile mambo inakuguza, lakini hapa nje wananena sana na kusema vile wamekuwa watakuwakilisha. Kama ulikuwa na nafasi na hukuwakilisha, utaenda kuwakilisha nini kama miaka 5 hukunena jambo hata moja la kuridhisha wananchi?
Sisi tuliamua kitambo kwamba tutakuwa nyuma ya Mama Martha Karua namna hiyo. Kwa hivyo sisi tumeamua na tunaendelea na tutahakikisha kwamba mama afike State House.
Baada ya kampeni zao mjini Namanga hapo jana, muungano wa Eagle ulirejea hapa jijini Nairobi ukikita kambi katika maeneo ya Donholm na Kayole. Kenneth alikuwa ameandamana na mgombea mwenza Ronnie Osumba ambaye aliwarai wakaazi kumpigia Kenneth kura kwani ameonyesha ishara kuwa ni kiongozi wa maendeleo.
To tell you, I stand here to create hope that we can do it again. To tell you it is possible. It can be done, it must be done. But it will all be done if we agree to evaluate the kind of leadership that our country so much deserves.
Christians, it is time to cross the Jordan. And we need a leader. We need a Joshua who will help us cross this Jordan. I have searched, I have prayed, and I have seen none other than Peter Kenneth.
Kenneth alisema kuwa hataruhusu ufisadi katika serikali yake. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.